Sometimes when I see artists, once they blow and they start going to interviews and they start doing, oh, I sent so many DMs to different people. I don't mention my name. I would just be like, oh shit, let me go and check. I know that this person must be there.
Well, jambo ambalo nalikuwaga nalizungumza Diamond Platnumz kuhusiana na masuala mazima ya record label, kumbrandi msanii mpaka pale msanii anapokuwa anataka kuondoka kwenye label, kiasi cha fedha ambacho anatakiwa alipe. Wengi waga wanamuona kama Diamond waga anazingua, sijui unanielewa, lakini it's obviously of course anachokisemaga waga ni kweli kutokana na efforts nyingi zinazotumika kwa kumtengeneza msanii, sijui unanielewa. Sasa pia mwanamuziki na mmiliki wa lebo ya Mavin Records kutokea Nigeria, hapa anamzungumzia mtu mzima Don Jazzy, ameweka wazi kiasi cha fedha anachotumia kumsaini msanii mpya, yani ni usajili wa msanii mpya kuingia katika lebo yake ya Mavin Records. Don Jazzy kwenye interview aliyofanya na Fisayo Fosudo amesema kwamba huwa anatumia kuanzia N50 mpaka N100, sawa na takriban milioni 150 hadi milioni 314 za Kitanzania kwa ajili ya kumsaini msanii kuingia katika lebo yake. Sijui unanielewa? Yani huu ni zaidi ya usajili wa mpira. Sijui unanielewa? Yes, sasa Don Jazzy amedai kuwa hiyo yote inajumuisha pamoja na huduma za msanii huyo kuanzia kurecord audio, kushoot video, kumpromote branding yake, lakini pia huwa anafanya uchunguzi wa kutosha kabla ya kumsaini msanii mpya. Sijui unaendelea, yani waga anampima kwanza ule msanii kwamba nikimsaini huyu, nikimuingiza katika lebo yangu nitapata faida and something like that. So hiyo ndo kiasi cha fedha ambazo mtu mzima Don Jazzy yeye anatumia tu katika kumsaini msanii kuingia katika lebo yake. Sijui unanielewa? Hebu msikilize hii interview ambayo amefanya na mtu mzima Fosudo and then tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz, lakini hii ni B Plus Trending.
Sometimes when I see artists, once they blow and they start going to interviews and they start doing, oh, I sent so many DMs to different people. I don't mention my name. I would just be like, oh shit, let me go and check. I know that this person must be there. I would just go and check. I would say, ah shit, but I didn't see it now.
Oh, wow.
You understand? But then at the end of the day, you cannot sign everybody. If I see an artist now that I like, off the top of my head, I'm thinking 50 to 100 million naira in the next 1 year. You understand?
I'm feeling plenty things, but I'm just going to go into the interview like it's not Don Jazzy that is here.
It's mutual. I just feel like I'm watching my TV now, but because I watch you all the time, actually.
Oh, wow. Have you seen any misconceptions that maybe artists have in their mind or upcoming artists have in their mind?
I don't know who lied to a lot of artists that their social media presence, they should have 3 to 6 posts.
Okay.
It's one new virus. When you become your superstar, you decide that you want to shit on people and things like that. I'm going to 2, 3, 4 years, the trend in the past. But for longevity, you definitely need to have a great personality, a good name, very important.
Yeah.